Nataka kusema hivi. Leo ndio nimeona watu wa baba wamechanganyikiwa. Naona watu wa baba wanasema tumeingia dialogue na tumeingia serikali ndani. Na wale wengine wanasema baba hajaingia serikali. Msimamo wa baba na wafuasi wake ni nini? Na sisi kama mimi najua baba ni mtu ako na msimamo, lakini kwa sasa hivi naona baba analegea kidogo, hajatangaza msimamo. Kwa nini? Baba anataka kazi ya AU. Baba anajua anaacha nchi yake ikichomeka. Na kusema ukweli, nikiuliza swali, does it mean baba anataka kujoin Ruto ndio watufinye watu uwe kweli? Mtakubali tufanyiwe hivyo? Baba atakubali kuingiana na Ruto walete finance bill tena? Ataleta finance bill tena? Na mnajuaje kama Ruto hataki kurudisha hiyo? Yeah, sasa ndio nataka tujue baba msimamo wake ni nini. Kama anataka kuingiana na Ruto walete finance bill, tuko hapa tuseme enough is what? Enough is what? Sisi hatutaki mambo ya Raila ingiane na Ruto. Afanye kile kinahitajika, kama ni kwenda AU, aende AU, atuache hapa. Tuone vile Gen Z itanyorosha nani? Upinzani walifanya nini? Si walishindwa? Saa hizi hatuna upinzani. Hata kama Kalonzo anajaribu kwa upande wa upinzani, analegea sana. Mimi kwa msimamo wangu najua upinzani ni Gen Z. Gen Z wapi? Gen Z wapi? Usirudi nyuma mpaka kila kitu ende shwari. Asante sana.